Da, ila hawa Tabora ndo kusema wanataka kufukuzisha makocha wote wa NBC Premier League katika msimu huu. Noma sana. Kama unakumbuka, siku ya jana kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League ambao ulitakiwa kuchezwa jana, mchezo kati ya Tabora United dhidi ya Singida Black Stars. Lakini mchezo huo ukawa umeahirishwa kutokana na mvua kubwa ambayo ilinyesha katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule mjini Tabora. Sasa baada ya mchezo huo kuahirishwa ukawa umechezwa siku ya leo majira ya saa 4 asubuhi. Mchezo ambao umemalizika kwa sare ya goli 2-2, Tabora United 2, Singida Black Stars 2. Sasa baada ya klabu ya Singida kutoa sare katika mchezo wa leo dhidi ya Tabora United, Singida hawajaridhishwa kabisa na matokeo haya ya sare, kiasi ambacho imewapelekea wao kumfukuza kocha mkuu na kocha msaidizi wa klabu hiyo, namaanisha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi. Singida Black Stars kupitia ukurasa wao rasmi wa Instagram wameposti taarifa hii kwa umma. Naomba nikusomee hapa. Tunapenda kuwataarifu wadau na mashabiki wa timu yetu kuwa bodi ya wakurugenzi ya Singida Black Stars imefikia uamuzi wa kuwasimamisha kazi makocha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi kuanzia leo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uamuzi huu unatokana na mwenendo usioridhisha wa timu yetu katika mechi tatu mfululizo, licha ya jitihada zote kufanyika kutoka kwa uongozi wa klabu kuwapatia benchi la ufundi. Katika kipindi chote ambacho Aussems na Kitambi hawatakuwa kazini, timu itakuwa chini ya mkurugenzi wa ufundi Ramadhan Sanzurimo na Muhibu Kanu kama kocha msaidizi. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu Singida Black Stars tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024. Huo ndio ujumbe wa wazi ambao umepostiwa na klabu ya Singida Black Stars kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakithibitisha kuachana na makocha wao, kocha mkuu pamoja na kocha msaidizi, na maanisha Patrick Aussems pamoja na Dennis Kitambi. Wanawaacha makocha hao katika wakati ambao Singida Black Stars imecheza michezo 11 ya ligi na imeshinda michezo 7 na kutoa sare michezo mitatu huku akipoteza mchezo mmoja tu. Na katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, Singida Black Stars iko nafasi ya 4. Nafasi ya kwanza ikiwepo Simba Sports Club, ya pili Azam Football Club na ya tatu Young Africans Sports Club. Then wanafuata wao nafasi ya 4. Ila Singida this time around wako serious kweli kweli. Wamepoteza mchezo mmoja tu na sare tatu, wanaona kama wamefanya vibaya sana. Isiyo kawaida. This time around hawa jamaa nadhani wanalitaka kweli kweli kombe, sio mchezo. Una mtazamo gani juu ya hili? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Unadhani ulikuwa wakati sahihi wa Singida Black Stars kuachana na kocha wao? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.